Kumbuka jana waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliweza kutoa sheria kadhaa.
Mm.
Akasema iwapo utapatikana
Mhm.
Mm.
unavuka mafuriko, yani unataka kuvuka mafuriko mahali penye kumefurika, basi wewe utashtakiwa kwa attempted suicide, inaitwa
Mm. Mm. Mm.
Nataka kujiua.
unataka kujiua.
Na itafanyika kwenye kweli.
Mhm.
Huwezi jua.
Hiyo nafasi nyingine ya polisi.
Sasa usipatikane tu basi.
Hiyo ni njia ya polisi kula hongo.
No.
Unasikia? Unasikia tu we unavuka hapo? Eh. Bro, watu watashikwa, watakula, utaliwa pesa bro.
Nataka kufa sio?
Hey.
Ah, njoo basi.
Hey. Hey.
Bila shaka. Nadhani it's high time.
We.
Kuna swali nilikuuliza Daktari Fahamu Kazungu,
Mhm.
Asante.
pia nikamuuliza Sofia.
Eh.
Unaendesha gari lako, ukiona mbele kumefurika.
Mhm.
Unajua sasa swala hili bado sijapata jibu ama satisfactory answer inaitwa kwa kimombo.
Ndio. Eh.
Mimi nilikwambia sivuki.
Yaani unavuka vipi?
Wacha nikujibu. Ndio nilikwambia Waswahili wakwambia kila mwenye akili ya kunguni tamaa yake godoroni.
Naam.
Kila mwenye tamaa ya kunguni akili yake iko godoroni. Unaelewa?
Naam.
Umesahau godoro likiuzwa hata kunguni pia ameuzwa. Ndio sisi binadamu, maji yamefurika.
Naam.
Uko kwenye gari, maji yamefurika, alafu unavuka, akili yako iko wapi? Wewe kuna akili timamu? Unaelewa?
Jambo lingine lilitokea nadhani maeneo mengine humu nchini.
Mm.
Makueni.
Nadhani ni Makueni, eneo la kule tu Ukambani kule.
Mm.
Mm.
Lori ilikuwa inataka kuvuka.
Ndio.
Watu wakasema wacha tupande wengi,
Ati tuongeze uzito.
tukue wengi, tuweke uzito, hatutabebwa.
Inaitwa akili kwa. Yes.
Wakapanda wote. Fahamu Kazungu. Kama unavyojua
Na kuna jamaa kawaambia rest in peace in advance. Rest in peace. Unakumbuka hiyo video?
Kumbe alikuwa anajua.
Waliambiwa rest in peace in advance.
Mm. Na wakaresti kweli.
Hamvuki hapo, wakasema tuongezeka tuna kwa wengi. Na kweli wamefariki.
Na wakabebwa.
Unaona?
Haya.
Mmoja wa bodaboda naye hapa hapa Mkamkunji. Unaona? Wewe usipite hapo bro. Ah, ngoja kidogo, hii maji kidogo. Pikipiki imeenda. Amelia kama paka. Unaona? Ukiambiwa kitu sikiza.
Alafu ilikuwa pikipiki alipa pole pole.
Haki ya Mungu.
Hatari.
Lipa mdogo mdogo, lipa deni hapo huna.
Utalipaje? Utalipaje? Naam, I think it's high time tunakuwa tu makini na mafuriko.
Ai ai ai.
Lakini kuna tweet nilipenda sana.
Mhm.
Mafuriko ndo hayo na we are not saving any water as a country.
Mm.
In 2 months time to 3 months ama 4 months hivi tutalia tena njaa.
Kiangazi.
Kenya, kawaida ya Kenya ndo sisi.
Mm.
Mwenyezi Mungu siku zote anatupatia mfano. Lazima tulani something. Hii mvua ilianza kunyesha leo. Unaona? Haianzi kunyesha leo.
Kweli.
Sasa utakujua kabisa kwamba sisi tumekorogeka. Uona vile ambavyo mafuriko kila mahali hapo.
Naam.
Unaona? Kuna nchi mahali asikitie kama Wachina.
Naam.
Wachina juzi uliona kulikuwa na mafuriko kwao, lakini maji yakadhibiti, wamezuia.
Naam.
Hapa kwetu, acha aende, acha aende, maji yanaenda. Wiki tatu tu utasikia Kilifi kuna njaa. Ushaelewa? Baadaye baadaye Turkana kuna shida.
Kiangazi.
Kiangazi, mifugo. Haya tuje tumalize na Garissa.
Kiu.
Bah. Tumekosea wapi?
Swala nzuri.
Unaona tumekosea wapi?
Naam, naam.
Unaona? Kwa hivyo natumaini serikali bado ina kazi kubwa kufanya.
Naam.
Lakini nawasikitikia katika kutengeza miundombinu ya sasa. Barabara zimeharibika hapo.
Naam.
Hapo ndo pale utasikia serikali inaingia kwenye mkopo, inakopa kutengeneza barabara. Umeona Garissa kulikwenda barabara, Turkana, umeona?
Kubaya, naam.
Eh?
Naam.
Haya.
Mambo si mazuri.
Mai Mahiu barabara ndo hiyo.
Mai Mahiu.
Kuna problem somewhere.
Lakini Mai Mahiu kila mara kukiwa na mvua kidogo tu, Fahamu Kazungu na Sofia, mambo huharibika.
Mm.
Na huwa hatu learn from our past mistakes. Nadhani hiyo tu ndo jambo ambalo taifa hili letu kidogo lanikanganya.
Unajua Shoaib, kuna maeneo ambayo wako prone na landslides kama Murang'a.
Naam.
Kuna maeneo ya Murang'a ambayo huko hata iweje, yani hizo area ziko prone na landslides na ni kitu kinajulikana year in year out.
Itafanyika tu. Naam.
So huo ni utepetevu tu wa viongozi.
Kabisa.
Kwa sababu ukijua area yako ni prone kwa landslides na kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya kuzuia hali kama hiyo na haujafanya kufikia sasa, tutalaumu nani?
Naam. Kabisa.
Si ni viongozi?
Viongozi tu.
Yes.
Viongozi wetu wanalala darasani bwana.
Mm.
Haya, sasa kabla tusonge mbali sana naona tuko na mgeni around hapa, na dadangu nafikiri Sofia ulinidokezea kwanza jana,
Alafu tuna viongozi. Naam.
Yes.
ukanitweet jana, ukanitumia katika mtandao wa X kwamba kutakuwa na mgeni mmoja wa nguvu sana siku ya leo.
Eh. Mhm.
Kulingana na hii weather iliyoko na serikali imepanga mikakati mingi sana. Nimeona wamepanga mikakati ya kuweza kupeleka vyakula vya msaada mbalimbali, wamepanga mikakati ya kuweka madaktari chini pamoja kuweza kuzungumza ni vipi wanaweza kurudi kwa hospitali na kuhudumia wananchi.
Naam.
Na bado kuna mkakati ambao mgeni huyu amekuja leo haswa, ndugu yangu Shaibu, kumdokezea tu yule msikilizaji, kuna yapi?
Naam. Naam. Haya, wiki hii ni World Immunization Week inakamilika hii leo. Ilikuwa imeanza kuanzia wiki jana mpaka tarehe 30 mwezi Aprili. Kwa hivyo inakamilika hii leo, leo ndio siku ya mwisho. Inaitwa World Immunization Week, wiki ya chanjo duniani.
Ni ulimwengu mzima duniani,
Naam, chanjo imesha chanjo yoyote, chanjo ya polio, chanjo ya virusi vya corona ya majuzi kama unavyojua, chanjo ya HPV, chanjo ya hepatitis, magonjwa yote zitaje tu ambazo zipo.
chanjo yote. Ndio.
Nadhani yeye ndio ako katika mahali pazuri kutueleza kuhusiana na chanjo ipi ambayo bila shaka tunazungumzia hapa na ni mikakati gani ambayo wameweka Wizara ya Afya kupata kuhakikisha kwamba Wakenya wanaelimishwa kuhusiana na umuhimu wa kupokea chanjo.
Alafu hapo hapo ukizungumzia kuhusu chanjo, saizi katika hali tulivyo hapa Kenya hii na vile situation inavyokwenda, natumaini tutakuwa tuna maswali mengi ya kumuuliza.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya chanjo nyingi zimekuwa zikibenefit watu kwa sababu ya kiafya, na kuna nyingine nyingi zilikuwa na changamoto hapa na pale. Tutazungumza naye tujue kwanza katika hii shughuli yote changamoto walizopitia kupitia kwa wananchi, na wanatarajia ile target yao ambao walikuwa wametarget kwamba vipi, tutajua nini.
Bila shaka kama wamefikia target yao. Alafu kuna myths ambazo bila shaka kama unavyojua fahamu Kazungu, huko kwenu mnapenda kutoa. Ukipigwa chanjo utamea pembe, ukipigwa chanjo utamea mikia.
Yeah. Yes. Yeah. Kwanza sehemu za Bamba kuna hawa tabia ambayo wazee waliokula ile miti ya zamani.
Tupate kujua. No.
Sasa akidungwa sindano, kama itakuwa anadungwa nje ya nyumba na daktari ambaye asiyekuwa familia yake, basi kuna mtoto atazaliwa kipofu.
Sasa chanjo na mtoto.
Unapata? Iko bro. Hiyo iko. Uliza mtoto kwambia kule sehemu za kule.
Hizo ni imani potofu kwa
So takujua
Kama ni kweli.
hizi mila na hizi sindano. Kuna mahali unaambiwa mtoto wangu mimi akohoa adungwe sindano. Tumeona paka madhehebu kadhaa hayataki mambo ya chanjo. Mshaelewa?
No. Kuna wengine pia mtoto mchanga hawataki adungwe vaksini ya polio, vaksini haya magonjwa ambayo bila shaka hupata mtoto mchanga.
So tutakuja ati huyu mtoto ukimdunga sindano hataanza kulia, ataanza kuvibrate. Unaona? Kwa hivyo hataki mtu vibrate akalie.
No.
Unaona? Sasa kujua kuvibrate ni namna gani?
Bila shaka nadhani imefika wakati wa kuweza kukaribisha mgeni wetu, tupate kumwalika studioni tupate kusema naye.
Yeah.